Kuna wakati unaweza kumuhitaji mwanamke kimahusiano, muda mwingine akakuonyesha ushirikiano, akaonyesha kama yuko pamoja na wewe, lakini muda mwingine ukamwona akabadilika, akawa haeleweki eleweki, anaingia anatoka. Kuna watu wengine wakiona hizo hali kwa wanawake wanakata tamaa kabisa, wanaacha wakiamini kwamba huyo mwanamke hakuhitaji. Kuwa na hiyo hali mwanamke haimaanishi kwamba hakuhitaji. Kuna mambo makuu manne ambayo anakuwa anayamaanisha anapokuwa na hali ya kuingia na kutoka. Mara kaeleweka, mara kakataa, mara kakubali. Subscribe hapo chini na bonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa na uhakika wa kujipatia mambo kedekede ambayo nitakuwa nakuwekea kwenye hii channel, na mimi ni Mwalimu Jonathan Kwizera.
Hii ni 200 Online TV. Subscribe, bonyeza alama ya kengele, like na share na mwenzio.
Mwanamke anapokuwa anaeleweka mara haeleweki, yani anaingia anatoka, kitu cha kwanza anachokuwa anahitaji kukuonyesha ni thamani yake. Huwa anataka kuonyesha kwamba mimi sio rahisi kiasi hicho. Anataka kuonyesha thamani na umuhimu wake, kwa sababu kitu chochote chepesi kupatikana huwa hakina thamani, lakini kitu ambacho kinapatikana kwa kukihangaikia, kitu ambacho hakionekani onekani kiwepesi, kitu ambacho si chepesi kupata huwa ni cha thamani kubwa sana. Kwa hiyo yeye huwa anataka kukuonyesha kwamba mimi ni wa thamani, mimi siko cheap. Kwa hiyo anakuonyesha thamani yake, sio kwamba hakataa. Akishaona jitihada unazokuwa nazo kubwa ambazo zinaweza kuendana na thamani na hadhi anayoifikiria yeye katika maisha yake, anaweza akasema yes. Sababu ya pili ya mwanamke kueleweka mara haeleweki, ya kuingia na kutoka, inaweza kuwa ni kiasi kikubwa cha upendo alichonacho kwako. Anaweza kuwa amekupenda zaidi kiasi kwamba anaona kwamba zile hisia za upendo alizonazo juu yako inawezekana usiwe na uwezo wa kuzihendo na mwisho wa siku ukamuumiza. Nafikiri mwanamume unajua kuna mwanamke unaweza ukamwona ukampenda haswa, lakini kulingana na hadhi, uzuri alionao, muonekano wake, ukasema hapana, yule ni mzuri lakini mimi simwezi. Hata wanawake wako namna hiyo. Kuna wakati anaweza kukuona akakuona safi kabisa na akakubali kwamba wewe ni mwanaume safi kwake, lakini kile kiasi kikubwa cha upendo alichonacho kwako akaamini kwamba hutokuwa na uwezo wa kuhendo zile hisia zake za hali ya juu alizonazo kwako. Mwisho wa siku anaamua kukuambia mimi siko tayari, mimi sijakupenda, mimi sikuhitaji, lakini ukweli moyoni ni kwamba nimekupenda kuliko kiwango cha kawaida. Yaani una sifa mpaka umekera. Kwa hiyo usikate tamaa anapokuwa na kuonyesha hali ya kukubali na kukataa, kuingia na kutoka. Unaweza kumthibitishia kwamba hisia zako naweza kuzicontrol, upendo wako naweza kuumudu, speed yako naweza kuendana nayo. Kitu cha tatu kinachosababisha hali ya mwanamke mara kakubali, mara kakataa, mara kaingia, mara katoka ni hisia za watu waliomuumiza nyuma, watu aliokutana nao akawaamini akawapenda, lakini wakawa tofauti kabisa. Na hiyo inatokea pale unapoingia kwa mazingira sawa na walioingilia wao, unapoingia kwa maneno waliokuja wanamwambia. Kuna mazingira anaanza kuhisi maumivu, anaanza kukumbuka wale watu ambao walikuja kwa gia unazoingilia wewe. Kwa hiyo anashtuka, anaona kama utaenda kumtonesha vidonda, lakini huwa hakati tamaa, kwa sababu kuna hisia zinamujia zinamwambia wewe ni mtu tofauti. Lakini kuna muda mwingine ukienda katika mazingira ya namna ile ile inamuonyesha kwamba wewe na yule ndo wale wale, kwa anakuwa katika hali ambayo ni ya dilema. Sasa usikate tamaa, anahitaji kumwaminisha kwamba wewe ni mwanaume sahihi, tofauti na wale wengine ambao walikuja wakamwacha, walikuja wakamdhalilisha, walikuja wakaenda kinyume na yale waliokuwa wamekubaliana awali. Kitu cha nne anachokuwa anamaanisha mwanamke anayeingia na kutoka, anayekubali na kukataa, anayeonyesha mwelekeo lakini pia anarudi nyuma, anasita, Anakuwa anataka kukupima na kujua wewe ni mwanaume wa aina gani. Anataka kupima kujua kiwango cha hasira yako, anataka kupima kujua kiwango cha uvumilivu wako, anataka kujua hali yako katika mazingira tofauti tofauti. Je, ni mtu wa kupaniki paniki sana? Je, ni mtu wa kukasirika kasirika sana? Je, ni mtu wa kukata tamaa? Je, ni mtu ambaye utaweza kumanage hali na purukushani tofauti tofauti utakapokuja kuwa naye? Kwa hiyo ni hali ya kukutesti wewe ni kiumbe cha namna gani. Kwa hiyo unatakiwa kuwa mvumilivu, mbunifu na mtu mwenye hekima na wa kutumia mbinu tofauti tofauti, kwa sababu inawezekana mbinu na njia unazozitumia ndio walizitumia wale wenzio ambao walimuhitaji, lakini wakiwa wana lengo tofauti na wewe ulilo nalo. Hakuna kizuri chochote ambacho kinapatikana kiwepesi. Huwezi kuyakuta madini yamezagaazagaa tu juu ukaenda unaokota. Ndio maana thamani yake ni kubwa sana. Kwa hiyo usikate tamaa kama unampenda kweli. Usisahau kusubscribe hapo chini na kubonyeza alama ya kengele. Na mimi ni Mwalimu Jonathan Kwizera. See you.
Hii ni 200 Online TV. Subscribe, bonyeza alama ya kengele, like na share na mwenzio.